Mtazamaji wa Global TV, hii ni The Big Interview na mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumbale Babas kutokea hapa Blue Rock jijini Arusha kwenye ofisi za chama cha mawakili Tanganyika, yani Tanganyika Law Society, na kikubwa kimetuleta hapa kupata ufafanuzi ya video ambayo zaidi ya wiki 2 watu hawataki kuiacha ipumzike, wanaendelea kukosoa kutokana na kile ambacho kinaonekana kwenye hiyo video. Ngoja tuitazame kwanza, alafu hawa ndio ambao wanatajwa kwenye ile video na ikizaniwa kwamba mhusika anayezungumza kwenye ile video ni mwanachama wao.
Na una hukumu ya mahakama?
Ninayo hukumu ya mahakama, niko naye hapa.
Aya, watu wa Tanganyika Law Society nisaidieni kunisomea hukumu.
In the application, counsel had already cancelled the point of the preliminary objection raised by the responses counsel, and that the period of the days of the respondent and the issue that was pending for the party addressing the tribunal, among others, was about cost, and also Mr. Sabato Ngongo, advocate, has told the tribunal that he will do away the cost of the application is here stuck out without a cost upon applicant counsel. Cancelled a point one of the said preliminary objection.
Hiyo ni nani, ni ya tarehe ngapi?
Ni application namba 52 2018.
Sasa application ni hukumu.
Hii ni order. Hawakuja mahakamani. Kwa hiyo ile preliminary nani waliopeleka ilitupiliwa mbali.
Walioshtaki ni wakina nani?
Ilikuwa ni Lokisale Village Council ambao ndio applicant namba 1 na Register Trustee of the Asasi kijiji ya Randile,
ambao hao hawakwenda mahakamani baada ya hao hawakwenda kuwashtaki.
Ndio.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kupata ufafanuzi kilitokea nini kwa mwanachama wao. Watu wanakosoa namna ambavyo alikosa ujasiri, lakini namna ambavyo anashindwa kusoma vizuri ile maelezo, kusoma vizuri yale maelezo yaliyokuwa kwenye hii karatasi ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Tuko na wakili Sabato Ngogo, yeye ni makamu mwenyekiti wa TLS, chama cha wanasheria Tanganyika kanda ya Arusha pamoja na mkoa wa Manyara. Atatueleza kilitokea nini kwa yule mwanachama wao hadi video hii imekuwa gumzo, na hapa ni ofisini kwao anapotoa ufafanuzi huo. Watu wengi wanaikosoa mtandaoni. Chanzo cha ile video ilikuwa ni nini na kwa nini kama mmekaa kimya kipindi chote?
Asante sana ndugu mwandishi msomi Korumba. Si kwamba tulikuwa tumekaa kimya, kuna mambo tu ya kitendaji kwa maana ya shughuli zetu binafsi zilikuwa zimetubana na tulikuwa hatujapata muda wa kuclarify. Hii video iliyosambaa ilimuonesha kijana mmoja akiwa anasoma amri ya mahakama, lakini vile vile kwenye ile amri ya mahakama ambayo ni Baraza la Ardhi na Nyumba, jina langu lilitajwa kwenye ile amri ya mahakama. Sasa baada ya jina langu kutajwa, nadhani pia ikaleta taharuki fulani. Kuna taharuki imetokea kwenye jamii na watu wengi sana wameuliza kuhusiana, huyu ni wakili na ana belong kwenye chapter ya Arusha au si wakili? Mawakili ndo mmefikia hapa sasa hivi. Na wengine wanaenda mbele wanasema kwa mawakili hawa wa sasa hivi hatuwezi, sidhani kama haki za watu zitapatikana. Sasa mimi ni makamu mwenyekiti wa chapter ya Arusha
TLS.
TLS, Chama cha Mawakili Tanganyika kanda ya Arusha na Manyara. Mimi ni makamu mwenyekiti na jina langu ndo lilisomeka kwenye ile amri, Sabato Ngogo, lakini hata jina langu tu utaona hakuweza kulitaja vizuri, na kwenye amri yenyewe limeandikwa tu vizuri Sabato Ngogo, na amri yenyewe ni hii hapa. Amri yenyewe ni hii hapa. Labda Kwa leo niisome amri hii vizuri, alafu umma niendelee kuwaambia nini kilitokea. Amri yenyewe ni ya tarehe 26 mwezi wa 9 2019 na inasomeka: the applicant's counsel had already conceded to the point 1 of the preliminary objection raised by the respondent's counsel, and that was prior to death of the respondent, and as the issue that was pending before the parties to address the tribunal, among others, was about cost. And also, Mr. Sabato Ngogo, advocate, has told the tribunal that he'll do away with cost of the application. Therefore, this application is hereby struck out without cost upon the applicant counsel conceding to point 1 of the said preliminary objection. Hiyo ndio oda ambayo itakiwa isomwe kwa namna hiyo. Yule kijana, nadhani siku ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa na ziara yake Monduli, kulikuwa hamna wakili wa TLS katika watu ambao walikuwa wanamsaidia. Siku ya Monduli kulikuwa hamna wakili wa TLS, au kama alikuwepo alichelewa kwenda kwenye maiki. Bahati mbaya yule kijana akaiwahi maiki, akawa amesoma kwa jinsi ambavyo alisoma. Kwa hiyo kwa kutumia platform hii, yule si wakili na wala si memba wa Tanganyika Law Society chapter ya Arusha, na wala si LLB holder ambaye yuko kama legal intern au legal officer kwenye law firm yoyote ya Arusha. Baada ya kufuatilia zaidi, tukaambiwa ni kijana ambaye ana knowledge, labda amesoma certificate na alikuwa amechukuliwa kwa ajili ya mafunzo kwenye kituo cha haki na binadamu kilichopo Arusha, lakini si wakili na wala si memba wa Tanganyika Law Society. Na labda niwaambie tu watu kama hawajui, Arusha chapter katika chapter zote Tanzania ni chapter ambayo iko vibrant na ni chapter ambayo iko active katika kusimamia misingi ya haki na kutetea haki za binadamu. Lakini vile vile jamii haijui chapter. Mwanzoni sheria ya mawakili wa Tanganyika, chama cha mawakili Tanganyika, kipindi inatungwa kulikuwa hamna chapter. Kwa Tanzania chapter ya kwanza ilianzishwa Arusha. Yaani hii unavyoona chapter za sasa hivi ilianzia Arusha.
Na ukisema chapter unamaanisha nini?
Chapter maana yake ni kwamba ni kanda. Kwenye kanda hii kanda, kwa sababu kanda inaanzishwa mahali ambapo unakuta kuna mahakama kuu, kama ilivyo mahakama kuu kanda ya Arusha, mahakama kuu kanda ya Moshi, mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam. Tofauti na kwamba chama cha mawakili makao makuu yake yako Dar es Salaam na ofisi zake kuu zilikuwa Dar es Salaam, lakini Arusha chapter, mawakili wa Arusha kipindi hicho ndio walikuwa wa kwanza kuanzisha kanda ya mawakili, na wamedumu wakiwa na kanda yao kabla ya sheria kutambua kanda, kuiweka kwenye sheria ya mawakili, chama cha mawakili Tanganyika. Na hii imeanza mwaka 1991. Mwenyekiti wetu alikuwa Senior Counsel Coleman Ngalo, ambaye baadaye marehemu Ruben Lobulu akampokea mwaka 97. Lakini mwaka 97 huo huo marehemu Ruben Lobulu akamwachia Chifu Mirambo, Senior Counsel Wilfred Mirambo, Chifu Mirambo akaongoza mpaka 2006. 2006 akachukua mpaka 2000, samani mpaka 2000. Mwaka 2000 akachukua Alute Mughwai Kakake Tundu Lissu akaongoza mpaka 2006. 2006 akachukua senior counsel marehemu Akonaay Sang ambaye aliongoza mpaka 2009. 2009 akachukua sasa chapter zimeishaanza kuwa recognized, akachukua senior counsel ndugu yangu Duncan Ola mpaka 2013. 2013 akachukua senior counsel Akida. Kipindi mimi nakuja kuapishwa 2016 nimemkuta Akida ndo akiwa mwenyekiti. Lakini baada ya Akida akaja Elibariki Maeda 2013 mpaka 2017. 17 mpaka 20 ndo alikuwa Maeda. Baada ya 2020 sasa ndo tunaye mwenyekiti wetu sasa hivi anaitwa George Njoka.
Miaka yote hii haijawahi kujitokea hiyo kadhia ya mtu kuzaniwa na mwanachama wenu na ikaleta shida hiyo. Tafsiri yake ni nini kwenye huu uongozi ambao mmeachiwa na hao wengine wote bila madoa ya namna hiyo?
Naweza nikasema ni bahati mbaya imetokea. Muda mwingine mawakili tumeona hata da kuna wakili alikamatwa Kishoka, anajifanya ni wakili Kishoka, inatokea. Sema kwa sasa hivi uhuru wa vyombo upo na vyombo vya habari media zimepanuka sana. Kwa hiyo jambo kutokea na kusambaa kwa muda mdogo inawezekana kabisa, kwa muda mdogo tu. Inawezekana huko nyuma mtu alikuwa anajiimpersonate kwamba ni wakili na huku si wakili, labda haikukatch up kama ambavyo hii imecatch up. Na hii ili catch up zaidi pale hata kusoma tu oda ambayo ilikuwa imetolewa ilikuwa ni changamoto. Sasa watu wakawa wanauliza, kweli vyuo na law school ndio vinatengeneza mawakili wa sasa hivi wa namna hii? Unakumbuka hata kipindi fulani nishawahi kunihoji kuhusiana na mambo ya law school, mpaka wengine wakaenda mbali wakasema kama vijana wa namna hii basi law school wako sahihi.
Law school.
Lakini kumbe bahati mbaya si mwanasheria na wala si mwanachama wa Tanganyika Law Society.
Labda mlikutana naye kama TLS yule kijana na kaongea naye jambo lolote ambalo watu wangependa kulifahamu?
Mwenyekiti wangu George Njoka, baada ya kutokea ile sintofahamu, aliwasiliana naye na akapewa maelekezo kwamba siku nyingine unavyoambiwa wakili wa TLS Arusha afanye kitu fulani, usikimbie kwenda kuchukua kabla hujapewa ruhusa. Binafsi sijakutana naye, lakini niseme tu binafsi pressure ilikuwa ni kubwa, sio tu kwa tasnia ya sheria, lakini kwa mtu yoyote, mpaka kwenye magrupu ya nyumbani ya familia unaulizwa Arusha ndivyo mlivyo. Lakini mimi niwaambie, katika sehemu ambayo ina mawakili nchini, one of the chapter au one of the region ambayo ina mawakili best kabisa ni Arusha. Alafu unavyoongea Arusha unaongelea vitu vingi. Kwa mfano Arusha tu kama Arusha, sisi tunaita ni International Judicial City. Mahakama zote za kimataifa za Afrika ziko hapa Arusha. Kwa hiyo unaweza ukaimagine ni kwa kiasi gani tuna interact na legal minds kutoka sehemu mbalimbali. Kwa tusingekubali hata siku moja kwa kijana ambaye si wakili wa Arusha akataka kuchafua tasnia ya Arusha, akataka kuchafua uweledi wa mawakili wa Arusha.
Labda watu wangetaka kufahamu pia wale mawakili wa TLS walikuwa walipata ruhusa kutoka kwenu na mlikuwa mnawatambua kwa idadi na majina yao, au ni mtu tu alikuwa anajisikia anaenda kupiga kama unasema ni waka hivi?
Sasa ile ilikuwa ina changamoto yake. Mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa ilituandikia barua chapter ya Arusha kuomba usaidizi wa mawakili kutoa legal aid clinic, msaada wa kisheria Kwenye ofisi yake. Kwa hiyo tukasema kama ni msaada wa kisheria basi twende, na tulipewa siku, ilikuwa ni siku 4 kama sijakosea, ambao pia sehemu ilikuwa inafanyika ofisini kwake pale Arusha, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo mwenyekiti wangu akawaalika kwamba anayejisikia, anayeona ana muda, ofisi ya mkuu wa mkoa inahitaji watu ambao wanaweza wakatoa msaada wa kisheria. Kwa watu wakajiandikisha wakaenda, lakini ziarani, walioenda kwenye ziara sasa hao walienda kwa mapenzi yao binafsi. Walitoka pale, walikuwa wamenani, labda kuna watu ambao aliwachagua azunguke nao, kwa sababu hata mwenyekiti wangu alikuwepo kwenye baadhi ya ziara, nimemwona alikuwepo. Lakini sasa kwenye ziara yake hiyo haikuwa issue ya kichapter. Ehe, hiyo ilikuwa ni issue ya upendeleo binafsi wa mtu. Sasa kama una muda wako, umekubaliana na mkuu wa mkoa kwenye kazi zake ambazo anazifanya, mwende naye kwenye ziara, hatuwezi kukuzuia, hatuwezi kukuzuia.
Kuna faida gani ya nyinyi kushiriki kwenye zoezi kama hilo ambalo matokeo yake mmeyaona kwa kushiriki pamoja na mkuu wa mkoa kwenye hiyo kliniki ya haki ya kisheria?
Binafsi naweza nikasema ni ile kutoa kwenye jamii. Hiyo walioenda kufanya msaada pale ni giving back to the community, lakini haina impact yoyote ya kibiashara za kisheria au huduma ambayo ofisi za mawakili zinatoa. Unajua, sijaelewa pia kitu kingine, msaada wa kisheria kila mwanzo wa mwaka huwa mahakama pamoja na wadau wote wa sheria wanatoa msaada wa kisheria kwa watu. Lakini napokuja sasa swala lingine ambalo linahusisha vyombo vingine pia, turnout inaweza ikawa tofauti, au unaweza ukakuta ni watu hao hao wanazunguka, kwa sababu leo hii bana, mwandishi msomi, nikwambie kitu. Duniani ukitaka kuwapata watu ni sehemu mbili, haki na afya. Leo hii ungeniambia kuna kliniki ya jinsi ya kusurvey ardhi, ya jinsi ya kujenga majengo, unadhani watu wangejaa? Lakini leo ukiwa na kliniki inayohusiana na afya na haki za watu, lazima tutapata watu. Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Mwisho kabisa, kwa sababu huyu kijana huenda kama ulivyosema ni mtu ambaye yupo katika mafunzo ya awali ya kusomea sheria na vitu kama hivyo, alitamani kuja kuwa wakili. Ile ni platform ambayo alitumia, hakuamini kama ingemwangusha kwa kiwango ambacho tunakizungumzia leo. Una lipi la kumwambia ili kesho awe bora zaidi ya vile ambavyo leo anaonekana?
Mimi simvunji moyo, simvunji moyo. Kila mtu angetamani kuwa mahali ambapo anatamani. Kitu ambacho naweza nikamshauri, aende shule, arudi shuleni, ajifunze zaidi, lakini vile vile aimprove kwenye upande wa kusoma Kiingereza, kwa sababu sheria ni moja ya eneo ambalo kama hutakuwa mzuri kwenye Kiingereza itakupa shida. Ni profession ambayo inahitaji pia ujifunze sana kwenye Kiingereza. Binafsi mimi sijawahi kusoma English media kabisa, sikusoma English media yoyote. Nimeanza Swahili media, watu ambao tumesoma nao Tarime primary ambayo nimesoma Tarime inaitwa Kiongera wanafahamu. Nikaenda shule ya government, A level ndo nimesoma private, nikaenda chuoni, lakini nilikuwa na take time Kuhakikisha kwamba anajifunza vizuri lugha ya Kiingereza kwa sababu ndio inayoendana na mkondo wangu. Kwa hiyo asikate tamaa, asikate tamaa, ajifunze vizuri, aendelee. Mwisho wa siku akitia bidii atafika mahali ambapo pana stahili yeye kuwepo. Na kitu kingine pia ambacho watu hawajui, si kila mwanasheria ni wakili lakini kila wakili ni mwanasheria. Unaweza ukawa una first degree LLB ya sheria, ukawa na masters LLM ya sheria, ukafanya PhD ya sheria, ukawa profesa wa sheria, lakini si wakili na usiwe wakili. Lakini wakili yoyote ni mwanasheria, na kazi ya uwakili ina miiko yake, na ndio maana hata kienda mahakamani, wewe ni mzoefu, umefika mahakamani au sehemu yoyote, the way mnavyosalimiana, the way you address the other party, you must address with courtesy. Lazima umweleze au utoe haja yako kwa ustaha, na hicho ni kitu cha kwanza ambacho kila mwanasheria anafanyaje, anakifahamu. Niliona juzi moja hapa walikuwa kwenye ziara ya Makonda, wakawa wananyang'anyana mikataba wanasheria pale. Sasa mmoja, sasa sijui wote ni mawakili pale, lakini mmoja namfahamu ni wakili, yuko kwenye kamati zetu za TLS, upande wa legal aid. Wakawa wananyang'anyana karatasi, mara ikatokea kama sitofahamu fulani. Ile haikuwa sawa, itakiwa wapeane nafasi. Kwa hiyo unapokuwa hata kwenye mikutano hii ambayo mwanasiasa anaweza akawepo,
Bado haikuondolei zile ethics za uwakili.
bado haikuondolei Ethics za uwakili lazima ziwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Tanzania, nilimuona mpaka dada yangu shangazi Fatma Karume alihoji sana kuhusiana na huyu kijana, na legal fraternity nyingi tu, majaji wengine waliniuliza, majaji wa mahakama kuu, majaji wa rufani, mawakili wenzangu, mawakili walioko serikalini walihoji sana kuhusu hili. Kupitia platform hii nasema yule kijana si wakili na wala si memba wa Arusha, lakini hili halimzuii yeye kama anapenda uwakili na kuja kuwa wakili memba wa Arusha chapter, afate utaratibu, ajitahidi, aende shule, amalize, atafika malengo yake tu, atafika.
Asante sana. Huyu anaitwa Sabato Ngogo, yeye ni makamu mwenyekiti wa TLS kanda ya Arusha, lakini pia kanda ya Manyara, na hapa ametupa ufafanuzi mzuri, na lengo sio kukosoa kile ambacho yule kijana anakitamani, lakini ni kumwonyesha usahihi wa namna ya kujitambulisha na namna ambavyo yeye angetamani kuwa kesho na kesho kutwa tumuone akiwa labda ni kiongozi wa TLS, aseme kwamba nilikuwa natamani kufika pale, lakini niliwahi kukosea nikasimama nikafika hapo. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas, weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.